Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Leo tutajifunza faida kuu tatu za kutoa zaka. Lakini pia na kazi ya zaka. Wengine wanauliza maswali. Sio na maswali mengi, Biblia ina majibu. Amen. Na nataka nitoe ufafanuzi kidogo. Hakuna aliyeniuliza swali isipokuwa mimi nataka nitoe ufafanuzi. Amen. Kwa nini kwenye Biblia imeandikwa sadaka ya kuteketezwa? Amen. Na kwa nini sisi hatutoi hiyo sadaka ya kuteketezwa? Zamani kuna siku nilikwambia hii inayoitwa dhabihu ambayo tutaweza kujifunza kesho, naweza nikakutana na swali kama hili. Walitoa sadaka hizo za kuteketezwa, na wakimtoa yule mnyama walimchinja. Wakishamchinja walimuweka kwenye madhabahu iliyoandaliwa, halafu wakamchoma. Hakuna nyama yeyote ungekula. Yaani wanaamini kwamba Mungu ndiye anayekula. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ule moshi wa ile nyama, wangapi wanajua harufu ya nyama inayochomwa? Unaisikiaje? Kabla haujaila unaanza kusikia raha, si ndio? Kwa wale watumishi wa Mungu wa miaka ile waliamini wanapotoa sadaka ya kuteketezwa wanapeleka harufu nzuri kwa Bwana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kuna siku niliwahi sema mahali fulani, watu walicheka sana kwamba Mungu anapenda nyama. Sawa, eh? Lakini nilikuwa nazungumza tu, sio kwamba nilikuwa nimemaanisha, ila watu walicheka sana kwamba Mungu anapenda nyama, na wengine wakachukulia hivyo kwa sababu Kaini alipotoa mazao hakupokelewa, lakini Abeli alipotoa wanyama wale akateketeza, sadaka yake ikafanyaje? Ikapokelewa. Sasa wengi wanatafsiri kwamba Mungu anapenda nyama kuliko mazao. Ni ukweli? Eh? Ni ukweli? Sio kweli. Bwana asifiwe sana. Ukitoa sadaka yako nzuri ambayo kwa kawaida umefungua moyo wako ukaileta, lazima imfikie Mungu. Bwana asifiwe. Na ikishamfikia Mungu, anayebarikiwa ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema tulete malimbuko. Malimbuko si ni mazao? Bwana asifiwe. Kwa hiyo anapenda vyote. Hakuna sehemu Mungu anapenda nyama au anapenda. Kwani wewe unaweza ukala ugali bila nyama? Unaweza ukala nyama bila ugali? Bwana asifiwe. Kwa vyote kwa Mungu viko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hiyo sadaka ya kuteketezwa sisi hatutoi leo, kwa sababu Kristo alikuja akamaliza mambo, akasema ombeni nanyi mtafanyaje? Mtapewa. Sasa masuala mengine ya kusema tuibebe hili ng'ombe tumchinje pale Mungu atasikia. Tunamleta hivyo hivyo. Asifiwe Yesu. Amen. Asifiwe Yesu. Amen.
Haleluya. Sasa kesho tutajifunza zaidi tutakapokuwa tumeingia kwenye dhabihu. Amen. Lakini leo tunamalizia zaka. Tulianza juma ngapi? Jumatatu. Na ninaamini watu wameuliza maswali na wakajibiwa na wakaridhika. Kuna mtu hajaridhika? Nataka yule ambaye hajaridhika kwenye maswali na majibu. Maana hata bungeni huwa kuna maswali na nini? Anasimama waziri husika wa hiyo wizara, anaulizwa maswali, anatakiwa ajibu mpaka wabunge waridhike. Kwa hiyo ninyi ni wabunge, mimi ni waziri wa wizara husika. Kwa hiyo nataka muulize maswali mjibiwe mpaka mfanyeje? Mridhike. Maana kwenye kutoa Bwana ndio kuna maswali, lakini kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu hamna maswali. Kwenye kubatizwa, tukianza kwenye somo la ubatizwaji, watu wanaamini tu nikibatizwa nimezikwa, nimefanyaje? Lakini kwenye kutoa ndio kuna maswali. Bwana asifiwe sana. Kwa nini tumegusa mali za watu? Bwana asifiwe. Na Biblia inasema ukweli kabisa kwamba hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Kwa hiyo tukiigusa hazina yako tunajua kabisa tumekuchokoza. Lakini kwa mujibu wa maandiko, wewe hazina yako inahusika mbinguni. Si ni kweli? Bwana asifiwe. Kuna mtu hajaridhika? Yule kule yeye hajaridhika. Inua mkono. Simama. Kwanza nikuulize, ulikuwepo toka Jumatatu?
Nilikuwepo jana.
Jana tu. Jumatatu ulikuwepo. Haya, niulize basi.
Mimi kuna swali liliulizwa pale.
Uliulizwa wewe?
Alikuuliza wewe. Kuna swali walikuuliza pale. Sasa ulivyotoa ufafanuzi mimi ndo sikuridhika. Yaani sijaelewa vizuri.
Wewe, hebu ngoja. Subiri kidogo. Yaani wewe aliuliza mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliuliza mtu mwingine. Sasa nilipotoa ufafanuzi, yule aliyeuliza akaridhika, ila wewe hukuridhika.
Mimi sikuelewa.
Okay. Ehe.
Aliuliza hivi, amefanya labda hivi amelima mahindi. Mimi natolea kwa biashara sasa. Amelima mahindi. Amepiga mahesabu yake yote, labda alitumia 300,000 kwenye ile nanilii mahindi yake, kulima, kukodi, kufanyaje, walimaji. Lakini kuja kuvuna akawa amevuna kidogo kulikoni alivyotumia. Sasa atatoaje fungu la 10? Wewe ukasema kwa hivi anatoa tu pale. Sasa mimi kuridhika kwangu ni hivi, tunatoa kwenye faida. Sasa hapo kwenye hasara anatoaje fungu la 10?
Bwana asifiwe sana. Jibu lilikuwa
Yesu. Jibu ulitoa hivi, unatoa hivyo ulivyovipata. Ndio ulisema hivyo. Sasa kama nimepata hasara, natoa pale pale kwenye hasara, na hesabuje sasa kwenye hasara?
Kweli ukigusa mali umegusa vitu vingine. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati mwingine hatupati vile tulivyokuwa tumetarajia. Sometimes Mungu anaweza kuwa anakujaribu ili aone pia wewe una uaminifu gani kwake. Amen. Ukajitahidi kabisa ukafanya bidii ili upate, lakini unapokwenda kupata ukapata kidogo. Sasa ukasema kwa sababu nimepata kidogo mimi sitoi. Unafikiria nani mwenye hasara zaidi? Mungu wetu. Si wewe ndio una hasara? Kwa mimi nakushauri, hata kama ulilima kwa 350,000 ukaja ukapata 250,000, toa hiyo 25,000 ya nani? Ya Mungu. Mkiwa waaminifu kwa madogo, na mimi nitakuwa mwaminifu kwa vikubwa.
Bwana asifiwe. Hapa ndipo tunapokosea sana, kwamba umepata kidogo, sasa unaona mimi nilitoa 300,000 ya mtaji, alafu sijapata faida, nimeng'ang'ana. Kweli zile nguvu ulizokuwa unatumia, ulikuwa unatumia za kwako, eh? Si yeye ndio anakupa nguvu, alafu anakupa akili. Bwana asifiwe sana. Sasa kama umepata hiyo kidogo, ujue hata hiyo uliyoipata ni ya umeipata kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Wewe toa kwa uaminifu. Hapo ndipo mwanzo wa unyenyekevu huo unaanza. Bwana asifiwe. Hapo ndipo Mungu anatupima unyenyekevu wetu. Bwana asifiwe sana. Pamoja na kwamba nililima kwa 350,000, nimepata 250,000, potelea mbali. Ninampenda Mungu wangu kuliko vyote, natoa mimi zaka, ili wewe uwe na sababu ya kumdai Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Usipeleke malalamiko kwa Mungu kwamba Mungu, nililima kwa 300,000, nimepata 250,000, sitoi kwa sababu Mungu hayuko hivyo. Amen. Bwana asifiwe. Sijui kama umeridhika.
Hapo nimekuelewa vizuri mno.
Sasa hivi sasa umeelewa vizuri. Mpigieni makofi ameelewa. Haya. Nafikiri ambaye alikuwa hajaridhika alikuwa mmoja. Eh? Na wewe sasa leo hatutafundisha. Twende. Alafu jamaa mtamlipa anayekimbia kimbia hivi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku Jumatatu kuna mama mmoja aliuliza kwamba,
Wewe ni la yule mama.
yaani sikuridhika na jibu ambalo lililotoka.
Asante.
Nikawa na maswali mengi kichwani.
Ulikuwa na maswali mengi kichwani. Ila likabaki hilo moja ambalo alikuridhisha. Mungu akubariki.
Akasema kwamba mama wa nyumbani ile zaka anayopewa, ile zaka, yaani ile fedha anayopewa na mume wake, ataimanage yeye anavyojua ili aje atoe zaka.
Mama wa nyumbani. Hili swali.
Ukasema kwamba hiyo inapokelewa. Lakini mimi nikawa najiuliza kitu kimoja. Kwa mujibu wa maana ya zaka ulivyosema ni kwamba ni chochote kile unachokipata kupitia nguvu zako na akili yako. Je, ile fedha ameipata kutumia akili gani na nguvu gani? Maana ile fedha amepewa tu na mume wake. Je, na swali linakuja, unakuta mume wake amempa 5,000, kamwambia akute nyama. Ile zaka anaitoa wapi? Akikuta mchicha, maana yake ni nini? Ndoa itaanza kuingia mgogoro. Kwa sababu ya nini? Ya zaka. Linakuja lile neno, watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Anaua ndoa.
Haya, mtoto mzuri. Haya, kumekucha sasa. Bwana asifiwe sana. Wewe mzee wa kanisa, unaona wanaocheka na kufurahi sana ni akina nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Hili swala la matumizi limeulizwa sana. Yaani toka Jumatatu linaulizwa, tunajibu jana tena likaulizwa na leo limeulizwa. Sasa nisikilizeni. Nisikilizeni. Hakuna Mungu ambaye hawezi kuwa mwaminifu kwenye maisha yako. Tuanze na hiyo. Kama huyu Mungu hatumwamini, tusitoke. Sawa? Lakini kama tunamwamini huyu Mungu, tutoke. Naomba nikuulize swali. Wewe unapewa matumizi kama nani? Eh? Uko pale kwa nguvu gani? Kwa hiyo kile unachopewa ni haki yako. Umekitafuta, ndio maana unaitwa mke wa huyu baba. Sawa? Eh? Akikupa, kwa sababu yeye hajaokoka, wewe umeokoka, iokoe ndoa yako na familia yako. Toa zaka. Msiwe na Ni nguvu za nani? Mbona mmenyamaza? Unaweza kukuta mama na vikoba vingapi? Anacheza Jumatano, anacheza na Alhamisi, lakini anatumia matumizi hayo. Tukifika ni kwenye zaka, tusitoe kwa sababu mimi ni mama wa wapi. Utakufa ukiwa mama wa nyumbani. Unataka familia yako istawi, watoto wako wawe na akili shuleni, wewe mwenyewe ndoa yako iwe na utulivu. Toa zaka. Bwana asifiwe. Kwanza wewe una nafasi nzuri mno ya kukusanya zaka kuliko yeye anayeenda kazini, kwa sababu unapewa 10,000 hapa, unatoa 1,000 ya nani? Hiyo ni Jumatatu. Jumanne tena unatoa unaweka, Jumatano unatunza, Alhamisi unatunza, Ijumaa unatunza, Jumamosi unatunza, Jumapili unaleta zaka. Unaibariki familia yako, watoto wako unawabariki. Bwana asifiwe sana. Unajua unanichelewesha kwa sababu somo la leo, faida ya utoaji wa zaka, ndio itakufanya uanze kutoa. Bwana asifiwe. Umenielewa? Hili somo la leo lina majibu yenu yote. Amen. Bwana asifiwe. Wewe Bwana asifiwe. Umeolewa? Mume wako ana tumbo la uzazi? Mwenye tumbo la uzazi ni nani? Biblia imesema ataibariki, atabariki uzao wa tumbo. Tumbo anayezaa ni nani? Wewe ndio unastahili utoe sana. Ndio maana hapa hata tukihesabu wamama ni wengi kuliko wababa. Bwana asifiwe. Tunafundisha wamama wengi kuliko wababa, lakini haya majamaa yakishaelewa yanatoa kwa uaminifu. Ila sasa wamama maswali. Bwana asifiwe sana. Na ndio wanaongoza kwa kuiba sana. Haleluya. Si ni kweli? Wamama ni wengi, lakini ndio wanaongoza kwa kufanyaje? Kwa kuiba. Bwana asifiwe. Naomba sasa maswali tuulize kule mwisho. Amen. Mmenielewa? Adamu amekuja? Yupo? Bwana Yesu asifiwe sana. Faida kuu tatu za kutoa zaka. Namba 1, maombi yako kujibiwa kwa wepesi. Namba 1, maombi yako kupata majibu kwa wepesi. Jana nilizungumza juu ya maombi ya kumpiga shetani. Tuko pamoja? Pale napolala pale kuna kanisa jirani. Leo usiku wamempiga sana shetani. Sawa eh? Alafu na bahati mbaya sijui imekuwaje. Nimefikishiwa karibu na kanisa. Nilipokuwa Kahama pia nilifikishiwa karibu na kanisa. Jirani tu kanisa la EAGT. Sijui lile ni kanisa la na lenyewe la EAGT. Sasa wale kule ndio walikuwa wanapiga, wale wa Kahama walikuwa wanapiga. Nikasema hivi, sasa hivi tumebaki na maombi ya ajabu sana. Yaani mtu apeleki hoja, anapeleka kipigo. Bwana asifiwe sana. Ili maombi yako yajibiwe, ni must be uyambatanishe na sadaka inayoitwa zaka. Hauwezi kujibiwa maombi kama wewe ni mwizi wa zaka. Hapa watumishi wa Bwana tusidanganyane. Amen. Maombi ya mtoa zaka ni machache, lakini yana majibu. Twende kitabu cha Matendo sura ya 10. Matendo sura ya 10 mstari wa kwanza tutasoma tu mpaka wa 4.
Nasoma.
Soma. Amesoma. Wa Mungu, yeye na nyumba Yote.
Yeye na nyumba yake yote. Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
na kumwomba Mungu daima.
na kumwomba Mungu daima.
Akaona katika maono waziwazi
Akaona katika maono waziwazi
kama saa 9 ya mchana
kama saa 9 ya mchana
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia,
malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio.
Kornelio. Akamtazama sana,
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana?
akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako
Akamwambia, sikiliza anapojibiwa na huyu malaika, anasema sala zako na sadaka zako
zimefika juu na kuwa ukumbusho
zimefika juu zikawa ukumbusho mbele za Mungu.
mbele za Mungu. Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro.
Sasa basi, peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye Petro,
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja
yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi,
jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
ambaye nyumba yake iko pwani,
Atakwambia ya kupasayo kutenda.
atakwambia yakupasayo kutenda.
Na yule malaika aliyesema naye
Na yule malaika aliyesema naye akisha kuondoka,
akiisha kuondoka, Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake
Kornelio akawaita wawili katika watumishi wake wa nyumbani,
wa nyumbani na askari mmoja, mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima.
Mtu mtauwa katika wale waliomhudumia daima.
Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote,
Na alipokwisha kuwaeleza mambo yote, akawatuma kwenda Yafa.
akawatuma kwenda Yafa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema sala zako na sadaka zako zimefika na zikawa ukumbusho. Bwana asifiwe. Kadri unavyotoa na kadri unavyoomba ndivyo unavyotengeneza uhusiano mzuri kati yako wewe na mbingu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna kutoa toa na kutoa. Nasikiliza. Tunafanyaga mara nyingi tendo la kutoa toa. Jana nilikwambia unaweza ukawa unatoa sadaka lakini hazipokelewi. Kwa nini hazipokelewi? Sio kamili. Naona Mungu anasisitiza, leta iliyo kamili ili ikupe faida ya majibu. Haleluya. Bwana asifiwe. Yaani mtu anatoa tu, akikutana na 500 mfukoni, hizo unapoteza, ungenunua mafuta ya kula. Amen. Bwana asifiwe. Sio kwamba usitoe, lakini toa iliyo kamili. Halo. Kornelio kwanza, jambo la kwanza kwa mujibu wa Biblia, hakuwa Myahudi. Sawa sawa. Alikuwa Mwitali, Mroma huyu. Ndio ujue Mungu hana upendeleo. Halo. Tunaweza tukabaguana Wasukuma na Wanyiramba, lakini Mungu hana Mnyiramba, Mungu hana Mnyaturu, Mungu hana Msukuma, wala Mungu hana Mkuria. Mungu ni wa wote na ni wa wote wanaomtafuta. Biblia inasema ninawapenda wale wanipenda na wale wanaotafuta nini? Wanatafuta kwa nini? Sio tu kupendwa. Yesu asifiwe. Mmenyamaza. Eh? Umeshaomba miaka 10 leo bado hujajibiwa. Lakini kuna mtu ameingia hapa kanisani Kishma wiki mbili zilizopita akapokea majibu. Inategemeana na utii wako mbele za Bwana ukoje. Usio unapenda kuuliza uliza. Jana sikuwa na mtumishi wa Bwana hapa amesema, nimekaa pale mwenda kulima, nimesali kanisa fulani, Lakini natoa zaka, sijapata majibu ya baraka, nikaona nitoe kwingine. Sasa yule anafanya sijui leo nilikuwa nimetamani leo. Bwana asifiwe sana. Amen. Unamhukumu mchungaji kwa sababu hujapata nini? Baraka. Unaamua kuhamisha zaka, unaipeleka AIC, lakini unasali AGCI. Huyu unayemhukumu anabariki hivi? Hapa mnabarikiwa na Bundala? Anayebariki ni nani? Sasa usipobarikiwa, mbona lawama zinarudi kwa Bundala? Na hizi shuhuda nazisikiaga kwa wanaohamahama makanisa. Bwana asifiwe, nilikuwa nasali kanisa fulani, lakini nikaona tu baraka pale ni kama hazipo. Nimeona tu nihamia hapa, jamani, nilipohamia nimesikia amani. Kapepo kadogo. Amen. Kapepo pepo, lakini sio kapepo sana, ila ni kapepo. Alafu akakaa hapa miezi miwili, hapo pia majibu yanakosekana. Anahama tena. Yale yale aliyosema alipofika hapa, anaenda kuyasema kanisa jingine. Mungu anatubariki akiangalia namna tulivyonyenyekea. Amen. Umepata laki, leta zaka. Kweli kila 10,000 ndio unanena. Umepata 20,000, leta zaka. Umepewa soda, leta zaka. Hapa ni pagumu. Kwenye mia. Yaani umepewa 1,000 ya soda. Na Mungu ni mwaminifu sana. Labda ununulie soda. Maana huwezi kwenye mia kuleta soda. Si ndio? Lakini umepewa 1,000. Mtumishi wa Bwana, hicho ni kitu kilicho rahisi. Kimeungana. Toa. Bwana asifiwe. Mimi siwahurumii kwa sababu ya hiyo. Na ukweli wa Mungu, mimi nilisema nitawafundisha tu. Hata kama watanichukia wasinipe, waache tu. Ila nimewaambia. Na mbinguni nitahesabiwa. Tuache tabia kusema nifundisha somo la zaka, watu hawaelewi. Bora wasinielewe, lakini nimesema. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Ili maombi yako yasikiliza haya maombi ya Kornelio yanayojibiwa. Anasema sala zako na sadaka zako zimefika, lakini hazijafika tu ukanyamaza, zikafanyika ukumbusho. Sasa tayari majibu yako yamekuja, peleka watu Yafa, wamwite Petro aje akuelekeze mambo ya kufanya. Kwa nini anaitwa Myahudi na kwa nini huyu ni Mwitalia? Mungu haangalii sura ya mtu. Kama ni mwaminifu, maombi yake yatajibiwa tu.
Amen. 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 Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivi tuko pamoja? Amen. Wewe unataka maombi yajibiwe? Mimi nakuhakikishia. Na usisubiri upewe bahasha na kanisa na mashemasi. Mimi nimeshawaambia achana na mambo ya bahasha za kanisani. Unatoa isiyo kamili. Sikiliza, nunua tu bahasha zako. Kwani bahasha ni shilingi ngapi mama? 100. Inakutoa macho. Badala yake utakuwa unatoa mazidisho. Na ukitoa mazidisho Mungu anakuzidisha. Bwana asifiwe. Kwa mujibu wa maandiko anasema katika kukubariki nitakubariki na katika kukuzidisha nitakuzidisha. Mbona baraka ziko wazi, isipokuwa wanaotakiwa kubarikiwa ndio hawaelewi. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Amen. Unang'ang'ana unafunga na maombi siku tatu, lakini mwizi. Mungu anaangalia unapoomba. Mungu, nikumbuke Baba, angalia tunapoishi na mume wangu mimi. Mungu anaangalia kweli mnavyoishi. Kuna pia anashindwa kuangalia mnavyoishi. Anaangalia kweli mnaishi na anaona mnaishi. Amen. Yeye anaona mnaishi. Bwana asifiwe sana. Na yeye akitaka kukubariki, malaika wa matendo anakuambia subiri.
Baba anamwambia wewe, angalia huyu jamaa ni mwizi kabisa, sasa unambarikije? Ndiyo maombi ameomba sana, labda wewe ni Mungu wa rehema, lakini sheria inasema awe ametoa zaka. Hajatoa. Hii ni mwezi wa tatu leo, na wewe unataka kumbariki. Kwa nini unataka kumbariki? Mungu anasema basi baba. Hello. Amen. Hivi kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananisikiliza? Umejitahidi kuamka mpaka maombi ya morning glory huko tu. Mungu nimeamka asubuhi, niangalie. Yaani Mungu kukuangalia sio tatizo. Mimi nataka nikuhakikishie Mungu kukuangalia sio nini? Wala Mungu hashindi kukuangalia. Maana hata siku ile wakati unaiba zaka naye alikuangalia. Hakosi kukuangalia kile unachofanya, anaangalia. Amen. Namna unavyopewa hela na Adamu 200,000 anaangalia. Kumbe. Hello. Mpaka unaenda kwa mchungaji unamuuliza mchungaji, baba, yaani nimeomba mwaka huu umeisha, hakuna kitu. Yaani niko tu hivi baba, nisaidie maombi. Mchungaji, mwanangu, nitakusaidia. Mchungaji ni waaminifu mno kwenye kusaidia. Takusaidia mwanangu, tutaomba pamoja. Lakini pamoja na kama anakuambia atakusaidia, akiangalia hata yeye kwenye kumbukumbu zake haupo kwenye matoleo, ila anakusaidia. Amen. Yaani pamoja na kama anakusaidia kuomba, lakini anaangalia. Acha niombe maana nimeitwa. Bwana asifiwe sana. Mnaomba pamoja, unawahi hapa na wengine wenye shida kama za kwako na wamewahi. Tunaanza moja moja, tumuombee huyu, tuje huyu tu. Yaani hata kama mngeombeana huyu by huyu by huyu by huyu, anayepokelewa maombi yake na kujibiwa ni yule mwaminifu na mnyenyekevu. Halo. Bwana asifiwe. Nyakati wa kwanza eti anasemaje? Ikiwa watu wangu. Someni sasa, si Biblia mnazo? Sio kama msubiri niwaambie ni wapi, wewe unaijua, wewe ni msomaji wa Biblia. Na sisi tunataka tuwe watu wasomaji wa Biblia kabisa. Maana nimegundua manabii wanateka sana watu wasiosoma Biblia. Mmefika? Ni sura ya 7:14. Ila sasa ni nyakati gani wewe utajua mwenyewe. Umepata? So,
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
afadhali umewaambia. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
watajinyenyekesha
watajinyenyekesha na kuomba
na kuomba na kunitafuta uso
na kunitafuta uso
na kuziacha njia zao mbaya,
na kuacha njia zao mbaya, basi
basi nitasikia toka mbinguni
nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi zao na kuiponya nchi yao.
na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bwana asifiwe. Walioitwa kweli kabisa, umeitwa kwa jina la nani? Lakini umeacha njia mbaya. Hapa kwenye kuacha njia ndio hatari. Wewe una makosa mangapi? Haya, tumekupata kwenye kosa la kutoa zaka moja, tumekupata kwenye kosa la kusengenya mbili, tumekupata kwenye kosa la chuki tatu. Una makosa mangapi? Bwana asifiwe. Bwana anasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana, naye atawakweza kwa wakati wake, msipozimia mioyo. Tatizo lako. Haya, wenye zaka sasa waje watatu.
Wanne. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nasema hivi, kama watu wataelewa vizuri, kama watu wataelewa vizuri, basi ikifika nizamu, yani wao wanakaa wanaisubiri ile saa kwamba ni saa ya kwenda kutoa nini zaka, wanasimama wote, wanakuja wanajaa hapa madhabahuni. Unajua kule juu mbinguni Mungu anafurahi, anacheka, anasema jamani, angalia watoto hawa wa Kishima wanavyonipenda, yaani wameinuka wote kwenda kutoa zaka zao, na wameleta kweli zaka kamili hapa katikati, na kuhakikishia hata kuwepo masikini, hata huyu hatapatikana Kishima mwenye matatizo, hata mmoja hataonekana, maana wamekuwa waaminifu wote, na Bwana anashuka kwao, mashamba yao yatabarikiwa, watoto wao watabarikiwa, waume zao watabarikiwa, maisha yao yatakuwa ni mazuri mno. Ni kama naeleweka. Bwana asifiwe. Faida namba moja, maombi yako kufanyaje? Kujibiwa kwa wepesi. Yaani Mungu anashawishika tu kidogo. Mungu ni, yaani kushawishika Mungu ni jambo la kawaida tu. Sasa unakuta huyu mtu hatoi zaka, si ndio? Hatoi dhabihu. Tunatoaga, hiyo ni wizi. Ngoja tutaanza kujua kesho. Tulisema Ijumaa tunatubu. Tulisema Ijumaa ndio tunatubu. Watu nilipowaambia walete sadaka walifikiri sadaka ya dhambi haipo. Kesho nitakusomea maandiko. Sadaka ya dhambi ipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili umshawishi Mungu akufutie dhambi pia kuna sadaka. Nyinyi msifikiri tu ni hivi. Yaani kwa wizi wako wa miaka 4 5 uje tu Ijumaa useme Mungu nisamehe Bwana, utachoka. Bwana asifiwe. Haya, Bwana asifiwe. Umefumaniwa kwenye tendo la kutoa zaka, ukafumaniwa kwenye tendo la uchelewaji, ukafumaniwa kwenye tendo la utoro kanisani, ukafumaniwa kwenye tendo la usengenyaji, ukafumaniwa kwenye tendo la uongo. Wewe ni nani? Halo.
Amen.
Bwana asifiwe. Unaona Kornelio anapojibiwa? Kwanza hakufumaniwa kwenye mambo kama yale mengine ya kusengenya na nini, alikuwa ni mcha Mungu. Biblia inasema alikuwa mchaji wa nini? Wa Mungu. Anamcha Mungu. Ni mwaminifu. Bwana asifiwe. Sitaki maswali. Sitaki na hamu. Hii nimeisema sana. Namba 2, uzao wako kupata kibali mbele za Mungu. Kila mwendako nyota yako itang'aa na kujazwa kwa ghala zako. Mithali 3:9-10. Kumbukumbu la Torati 28:4. Twende, bado moja tu. Leo utauliza maswali mpaka uchoke. Mithali 3:10. Pointi inasema faida namba 2, uzao wako kupata kibali mbele za Mungu, na kila uendako nyota yako itang'aa na kujazwa kwa ghala zako. Ukimaliza kuandika uniambie. Maana kuna watu ni kompyuta, hawajali na madaftari. Yaani yeye akinasa amenasa. Si ndio?
Nitawauliza maswali sana. Na waona. Sawa sawa. Mmeshaanza bado? Haya. Nimalizie tena. Uzao wako kupata kibali mbele za Mungu, na kila uendapo nyota yako itang'aa na kujazwa kwa ghala zako. Hapo sasa sirudii tena. Wale waliosoma Ibra shuleni tulikuwa tunasomewa mara ngapi? Mwalimu anaondoka anaanza tena jambo jingine. Mmefika? Mmefika Mithali?
Mithali sura ya 3 mstari wa 10.
Soma.
Biblia inasema ndipo
Kwanza soma 9.
Biblia inasema mheshimu Bwana kwa mali yako,
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Hapo situhame tu, kuna sababu ya kuelezea, simejieleza tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mheshimu Bwana kwa mali zako zote. Hebu rudia msomaji mpaka raha.
Rudia. Mheshimu Bwana kwa mali yako,
Mheshimu Bwana kwa mali yako
na kwa malimbuko ya mazao yako
na kwa malimbuko ya mazao yako yote,
yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi,
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya.
na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Juzi wakati naongea hapa kuhusu friji nini, watu hawakunielewa. Watu hawakunielewa. Divai ni nini? Hebu naomba niulize na swali. Divai ni nini? Jamani, si mnijibu kwa moja iliyo mikono ajibu. Tumesema tuko darasani. Nani anajua? Hakuna. Labda nitakosea. Vinywaji. Sio kinywaji. Vinywaji. Si ndio? Nikasema jamani, hivi vitu kama friji, na nini? Hizi blender za kusagia juisi ni za kwetu. Si ndio? Lakini kuna watu wanaziona kama kituo cha polisi. Bwana asifiwe sana. Nunua friji yako weka nyumbani. Nunua kreti la soda weka. Nunua matunda saga, juisi. Ili blender lile la kusaga lipo, unasikia twi mwaga kwenye jaa. Sawa sawa. Endelea kumuita mume wako mume wangu. Sawa eh? Na nyinyi wanaume endelea tu kumuita mke wako mke wangu, ili hata watoto wenu wazoee. Nilipokuwa ninalelewa na baba, nilikuwa namsikia baba anamuita mama mke. Mmoja ndo ameelewa, wengine bado. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nilikuwa namsikia mama anamuita baba mume. Kwa hiyo na yeye anapoolewa tu anajua huyu aliyenioa ni mume. Sasa tukishapata mtoto baba anaitwa Andrea. Baba Andrea, acha jenga tabia ya kutengeneza amani kwako iwe kama mtumwa. Bado hujasikia? Jenga tabia ya kutengeneza amani nyumbani kwako iwe kama mtumwa. Hivi mna amani na mume wako?
Unamwita mume wangu, nakupenda, yaani wewe ndio niliona, hata kama lina macho yanakaa hivi. Wewe unaliambia kabisa kwamba mume wangu, yaani ninakupenda, na lenyewe linaonekana ni mtu kabisa wake, yaani napendwa. Mnapewa masharti ya kwamba nikute nyama, kwa sababu dirisha hatua wewe ni mpiga gaji. Bwana asifiwe. Lakini kama moyo wa mume wako unakuamini, ameacha 10,000 wala hatoi masharti. Anajua mke wangu ni mwaminifu. Tusipocheka natosha mimi nikicheka. Haleluya! Tuko pamoja? Sasa wewe utaibia wangapi? Umeibia mume wako, umeibia Mungu. Utakuwa mwizi mara ngapi? Mheshimu Mungu kwa mali zako. Si ndio? Kwa mali zako na kwa malimbuko na mashinikizo. Au anasema ndipo ghala zako zitakapofanyaje? Zitajaa na divai. Wale mnaosema zingine ni kufuru bwana. Sasa friji la nini? Yaani kuna watu wanajua maandiko kuliko Mungu kwa sababu ya maisha yao magumu. Bwana asifiwe. Eh? Eh? Si ndio? Wale wanaosema perfume ni dhambi, tunao humu makanisani. Perfume ni nini? Tunakaribisha mapepo nyumbani. Nani alikwambia pepo linapenda perfume? Eh? Toka wanaojipaka perfume, ulishaona wanaangushwa na mapepo? Mbona wewe unabeba huruka ya ajabu? Yaani zile ambazo ni baraka kwetu, wewe unasema hizo ni mapepo. Yaani mtu kula pilau kwake anasema hiyo ni mambo ya anasa. Bwana asifiwe sana. Lakini Biblia inasema mali na vyote vinavyoujaza ulimwengu ni mali za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu ni mali za Bwana, yeye hatakula hizo mali. Wanaokula hizo mali ni sisi watoto wake, ndio tunaokula hizo mali. Tunastahili kumiliki magari, tunastahili kumiliki friji hizo, tunastahili kumiliki fedha tuwe nazo, tunastahili kumiliki akili, tunastahili kumiliki vyote, lakini tumejitakia maisha magumu kwa sababu tunamwibia Mungu. Halo. Halo. Waliokasirika wote, inua mikono juu nione. Asifiwe Yesu. Yaani mimi kumiliki magari mawili dhambi. Mwenye koti mbili ampe na mwingine. Yaani wanasubiri mimi nipate tatu nivue. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Mheshimu Mungu kwa mali zako. Hivi mali zako ni zipi? Eh? Mali zako ni zipi? Bwana asifiwe. Eh? Hebu piga hiyo hesabu. Yaani kuna watu wanajua mahesabu kwenye hizi familia. Anachukua 200 200, ana watoto wangapi? Anachukua 200 200. Anawagawia. Hiyo ni ngapi? Yeye anabeba mia ngapi? Inakuwa 1000. Hiyo sasa anahesabu ametoa sana. Anakuja, sisi tunafikiri kwenye kapu kuna chochote. Kuja kuhesabu mashemasi wanaishia 32,300. Najiuliza hii mia imetoka kwa nani? Ujue kuna watu bado wanatoaga mia kanisani.
Halo? Kama mnakasirika mimi niache. Amen. Kuna watu pale wanatoaga ngapi? Ndio kanisa hapo tutanagi nazo nyingi. Natoka hii serikali ilitoa 500 500. Sasa 500 ndio nyingi. Si ndio? Huyu mzee mnamwona ni wa kuisha 500 kweli? Eh? Eh? Tutafika hapo kwenye kazi ya zaka. Nimesema mheshimu Mungu kwa mali. Na yeye anajibu huo mstari unaofuata kwamba ghala zako zitafanyaje? Sasa kama humheshimu Mungu kwenye matoleo, ghala zinajaaje? Mwaka huu umelima sana, unavuna gunia 3. Yeye anaangalia mashariki. Hata hizo nilizompa zinamtosha, atakula. Maisha magumu yako pale. Bwana asifiwe. Yaani mnalala ndani mmetukanana kweli, kisa tu ulienda kukoboa kadebe hapa. Mzee kafyumu. Ule mwana mchengo ndio kuko tushishonga hapa wewe. Wewe masabu wewe. Kwa sababu mmevuna hapa. Bwana asifiwe. Ama wale wanadalali. Watoto wamesimama hapo wanawaangalia. Wanaona mnavyogombana. Huyu mwizi na huyu mwizi wanagombana. Amen. Lakini mmoja akiwa mnyofu anaokoa mwingine. Bwana asifiwe. Ninyi wamama mnaohoji, sasa nitatoaje zaka? Toa hiyo hiyo. Mume wako ataokokea humo humo. Mgeukie jirani yako mwambie acha basi na wewe wizi. Halo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Faida namba ngapi? Namba 3. Namba 3 nasema mambo mabaya yote yatakemewa na Mungu. Bwana asifiwe. Mambo mabaya yote yatakemewa na Mungu. Hustahili kupigana vita, unastahili kupiganiwa. Hilo nalo mpaka nirudie mara mbili. Hilo si fupi tu. Mambo mabaya yote yatakemewa na nani? Na Mungu. Jana nilikwambia sura yako itabadilika, itakuwa sura iliyopakwa nini? Mavi. Watoto wanakumbuka. Eti wakubwa wanaona kusema mavi ni tusi. Lakini Biblia inasema nitazipaka nyuso zenu mavi. Bwana asifiwe. Alafu anasema mavi ya nini? Ya sadaka zenu. Yaani kama vile Kaini alivyopakwa mavi. Sadaka ilikataliwa. Na wewe ya kwako ikiwa moja ya kukataliwa, maana yake magonjwa hayatatoka kwako. Typhoid inapiga hodi leo. Unaenda hospitalini, tunatibu typhoid. Kabla haijaisha malaria inaingia. Unaanza kutibu malaria. Kabla haijaisha unasikia una tatizo la kutokuona vizuri. Unaendelea kutibu macho, tayari mguu unauma. Yaani wewe magonjwa kwako ni ya kwako tu na hayatoki. Mwisho unaamua kusarenda na kuja kanisani. Bwana asifiwe mchungaji. Baba ninaomba uniombee. Mimi naona haya si magonjwa ya kawaida. Ni kweli, sio ya kawaida, umeyataka. Amen. Unajua magonjwa yaliyotupiwa na Mungu kwako sio ya kawaida. Maana hayaponi kwa hizo dawa za madaktari. Sasa hayo yote ukiwa mwaminifu ukatoa kama ilivyosema kwenye Mambo ya Nyakati. Tumesoma Nyakati ngapi? Nyakati 2:7. Itakuwa ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina watajinyenyekeza. Subiri.
Malaki anasemaje? Atamkemea yeye alaye.
Malaki sura ya 3 na mstari wa 11.
Malaki
Nami kwa ajili yenu
Nami kwa ajili yenu
nitamkemea yeye alaye,
nitamkemea yeye alaye,
wala hataharibu mazao ya ardhi yenu,
wala hata haribu mazao ya ardhi yenu,
wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda
wala mizabibu yenu haitapukutisha kabla ya wakati,
kabla ya wakati wake, asema Bwana wa majeshi.
Sema Bwana. Hajasema mchungaji Bundala, amesema Bwana wa wapi? Wa majeshi. Unalima wewe hata ushughuliki, kwa sababu hata kama umelima mpunga kule kwenye mpunga, wewe unashughulika na mambo ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Anayekemea zile ndege yupo pale, limewekwa limalaika, liko katikati ya shamba lako. Subiri nikwambie ukweli. Amen. Kawekwa malaika wa ulinzi pale kwenye shamba la mteule mcha Mungu. Amen. Mtoa zaka mwaminifu. Pale yupo malaika, ndege wakitaka kutoa. Hujawahi ona ndege wanaruka bila sababu? Eh? Hujawahi ona? Hata hawajafukuzwa, walikuwa kwenye ule mti unashangaa tu. Hata shambani kwako hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Wewe utaona tu ndege wakitaka kukua wanaenda kwako, mpunga unaendelea. Ikete ile shamba ya mwana ambati ulijita kwako ushenoni. Yupo malaika analinda. Bwana asifiwe sana. Watoto wako ni kuoga tu asubuhi shule, hamna anayekuwa malaria. Mume wako ni kuvaa tu asubuhi naenda. Haya mume wangu anaenda. Na wewe ukitoka unaosha vyombo huku unaimba wimbo wa tezi. Sala. Oh, ni sala unasuuza unaweka kando. Mungu anakulinda na anakemea yale mabaya yote yanayokuja kwako. Yote yanakemewa, hayawezi kutua kwako. Mungu ndio mlinzi wetu. Hebu soma Zaburi 23 hata kama wameizoea. Anasema Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Biblia mimi nasoma peke yangu.
Zaburi 23.
Zaburi 23:1.
Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu,
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza,
hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza,
ndani ya maji ya utulivu, kando ya maji ya utulivu hunilaza, huniongoza,
hunihuisha nafsi yangu
Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza
na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
katika njia za haki kwa ajili ya jina. Wewe bado unajaka. Yote huwa tunayataka sisi wenyewe, wala Mungu kwa kweli hahusiki. Ndiyo, kuna majaribu ambayo yanaletwa na nani? Ili akuvushe ng'ambo. Hiyo imeletwa ili akuvushe. Hata alipotaka kumvusha Ayubu, kuna mapigo yalikuja. Lakini Ayubu akasema, najua hili jaribu limekuja ili kunivusha. Wala sio sawa. Baada ya kumaliza lile jaribu, wale watoto walizaliwa 7, wakazaliwa 14. Unaona Mungu si wa ajabu. Hivi Ayubu alikuwa na umri gani wakati anakufa haya 7? Wewe unashangaa mambo ya Mungu wakati mwingine. Hebu tushangae. Wamekufa 7, wanazaliwa 14. Kwa ujumla, na bado wale 7 sio hesabu ya watoto wote. Sikia. Zamani mtoto wa kike alikuwa hahesabiwi. Unanielewa? Ya kiume yalikuwa 7. Hata ukisoma Biblia anasema ilikuwa wakati wale watoto wake na Ayubu wanakwenda kujihudhurisha kufanya karamu, huwa wanawaita na wale maungu wao, maana yake wale dada zao waje wakae wafanye karamu kwa pamoja. Kwa wote walikufa pamoja na wale waungu wao, lakini akazaa tena watoto 14 wa kiume, akazaa na watoto wengine wa kike. Rundo.
Jua aliendelea nako tu. Jua roho ya uvumilivu nayo Bwana inaweza ikakusaidia mahali. Bwana asifiwe. Sasa kama Mungu amekuahidi kukulinda, amekuahidi kukulaza pazuri. Alafu kuna sehemu inasema hapo hapo inasema kwamba anaandaa meza mbele ya watesi. Yaani yale yanayokuloga usiku yote unashangaa tu uko naye. Mnakula pamoja, yanaanza kushangaa, huyu si mloga jana. Mbona tunaye? Kwani wachawi wanapokuroga unafikiri waga hawakuoni? Wanakuona. Lakini Mungu anakulinda. Anakemea yote mabaya yote. Bwana asifiwe sana. Halo. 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 Tena anasema kwa ajili yake. Kwa ajili, kwa sababu ameshakuamini. Wewe ni mtu wa zaka mzuri. Unaaminiwa. Jipigie makofi kwa Yesu. Unajua ninaukomboa wakati kwa sababu ya maswali ili tuulizane ulizane. Au leo haya toto jamani, yapo kweli? Ninyi mtaweza kazi ya zaka. Hili ni utambulisho tu. Kazi ya zaka. Kumbukumbu la Torati 18:1-5. Hesabu 18:21. Malaki 3:10. Maandiko hayo tu. Kumbukumbu la Torati 18:1-5. Hesabu 18:21. Malaki 3:10. Wewe unayeulizaga swali hivi zaka kazi yake nini? Tusome sasa. Tumefika. Tuanze na Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati sura ya 18 sura ya kwanza mpaka ule wa 5. Biblia inasema, makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi,
Makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi,
wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli,
wasiwe na fungu wala nini wala urithi pamoja na Israeli.
wala urithi na Israeli. Watakula sadaka za Bwana.
Rudia kusoma, labda hawajasikia.
Makuhani wa Lawi, kabila yote ya Lawi,
Mnasikiliza? Mnasikiliza? Wewe unayeulizaga maswali, zaka kazi yake kusoma.
wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli.
Wasiwe na fungu wala urithi pamoja na Israeli.
Watakula sadaka za Bwana
Watakula sadaka za Bwana
zifanywazo kwa moto
zifanywazo kwa moto na urithi wake,
na urithi wake, wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao.
wala wasiwe na urithi kati ya ndugu zao.
Bwana ndiye urithi wao,
Bwana ndiye urithi wao,
kama alivyowaambia.
kama alivyowaambia.
Na hii itakuwa haki ya makuhani
Na hii itakuwa haki ya makuhani
kwa watu hao wasogezao sadaka,
kwa watu hao wasogezao sadaka,
ikiwa ni ng'ombe au kondoo,
ikiwa ni ng'ombe au kondoo,
wampe kuhani mkono
wampe kuhani mkono na mashavu mawili na tumbo
na mashavu mawili na tumbo, malimbuko ya nafaka zako
na malimbuko ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako.
na divai yako na mafuta yako na manyoya ya kwanza ya kondoo zako.
Wewe hapo ungeishia. Maana leo manyoya haya yalikuwa zamani. Leo tuna zaka na dhabihu, si ndio? Na sadaka zingine, shukrani, malimbuko, hizo si tunazo? Zinaliwa na nani? Kuhani ni nani hapa? Mchungaji. Mimi nataka muongee wote kwa sababu hii sitaki kuitolea maelezo sana. Hii inajieleza. Mama, kuna haja ya Nianze kutoa jasho na kueleza kwani wewe hujui kusoma. Bwana asifiwe sana. Anayestahili kula sadaka, zaka, shukurani, sijui malimbuko zote peleka. Sema amen.
Amen.
Peleka. Hana urithi huyu. Tena ameenda mbali akasema hata kwa ndugu zao hawana urithi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Baba yetu alipokufa aliacha heka 110. Sawa? Nisikilize vizuri. Aliacha heka 110 ambazo na mimi kabisa nastahili kufanyaje? Nipatepo. Si mimi ni mtoto wake. Lakini hili andiko linaniambia nisiwe na urithi kati ya ndugu zangu. Nikawaambia hivi, gawaneni. Hili litakalobakia utanipa mimi. Sasa aliyekuwa anagawanya ni kaka yangu ninayemfuata. Na tuko wanane. Hivi unapiga hesabu kwenye 110 tutagawana heka ngapi ngapi? Wale wapiga mahesabu 10, 110 gawanya kwa 8 unapata ngapi? Heka 10 na ngapi? Kila mtu apate heka 13 na nusu. Na mimi nilikuwepo. Bwana asifiwe sana. Na mimi nilikuwepo. Kila nilitaka nikuambia wanipe, nakumbuka niliwaambia wagawane kwanza. Na nyamaza. Wakagawana kwanza, walianza wakagawana. Alafu akasema sasa zilizobaki situmpe huyu bwana. Sikiliza walivyogawana. 12, 12, 12, 12 mpaka 7. Mimi nimebaki sina chochote. Sasa kale ka bwana mdogo kapili kutoka mwisho kakasema hivi, jamani, sisi tunaishia 12. Kaka akasema ndio. Kumbe wamegawana bila kupiga hesabu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo zile zinazobaki ni za brother Elia. Yes, alisema hivyo tu zinazobaki. Hebu piga hesabu, nilibaki na heka ngapi? Nilibaki na heka 26. Bwana asifiwe sana. Nilibaki na heka 26. Nani amepata zaidi? Na wameridhika mpaka leo hawajawahi niuliza. Bwana asifiwe sana. Na kibaya zaidi au kizuri zaidi, hakuna jambo litatokea nyumbani mama awapigie wao simu. Anaanzia hapo. Wao taarifa za mama za nyumbani zote wanapata hapo. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja?
Amen.
Hata jana mama amenipigia simu ananiambia, baba, hii wiki uje nyumbani kuna jambo la kuongea na wewe. Kaambia sikuongea na Matias, akasema hapana. Nishakwambia mimi walevi usinishirikishe nao. Wewe ndio mtoto ninayekuamini, maana Yesu yuko ndani yako. Una hekima zote. Bwana asifiwe sana. Mama yangu ana miaka 87 sasa hivi. 80?
Saba.
Lakini ni mzee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Hawa hawana urithi. Urithi wao ni hapa. Nikakwambia madhabahu ya Kishima inaitwa Bundara, inaitwa nani? Jina jingine Samuel Bundara, ndio madhabahu ya Kishima. Hii ni mahali pa kukutania ambapo walikaa wana wa nani? Haya sasa. Na nani? Bwana asifiwe sana. Yaani tukifundisha hii, hata wazee wa kanisa kule hawastahili kwenda. Ila tu Pazia lilipasuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Pazia lilifanyaje? Pasuka. Malaki 3:10, soma haraka, muda umeisha.
Biblia inasema Malaki sura ya 3 mstari wake wa 10.
Ehe. Hata ungesoma tu bila.
Leteni zaka kamili ghalani,
Leteni zaka kamili ghalani,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu,
ili kiwemo chakula katika nyumba yangu.
mkanijaribu kwa njia hiyo.
Achana na kujaribiwa. Zaka ni nini? Ni nini zaka? Inafanya kazi ya kulisha. Amen. Anayepinga ainue mkono. Zaka ni chakula. Sitaki kueleza sana, nilieleza Jumatatu, si ndio? Nilieleza. Soma hiyo Hesabu 18 tufunge jalada tuanze kuulizana maswali.
Nasoma Hesabu 18 na ule mstari wa 21. Na wana wa Lawi
Na wana wa Lawi
nimewapa zaka yote katika Israeli
nimewapa zaka yote katika Israeli kuwa urithi wao,
kuwa urithi wao, badala ya huo utumishi wa utumikao,
badala ya huo utumishi wa utumikao.
maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania.
Maana ni huo utumishi wa hema ya kukutania. Bwana asifiwe sana. Wamepewa nini? Bwana asifiwe. Wamepewa nini? Urithi ni nini? Wewe tumesoma nini hapa? Adamu. Tumesoma nini hapa kwenye 18:21? Na wana wa Lawi nimewapa nini? Zaka yote. Kwa hiyo Biblia yako tofauti na ile anayosoma kule. Wamepewa zaka yote. Wangapi watamuuliza Samuel Bundala maswali kwamba zaka unapeleka kwa inua mkono? Bwana asifiwe sana. Haya, kuna swali ambalo nataka muulize, nasubiri muulize. Dakika chache na maswali. Na mara yaani sifafanui hapa. Labda nikipata nafasi kesho wakati naanza nitafafanua kidogo. Maswali kule tunaona sasa mnakaa mbali, hata mic kukufikia ni shida. Sasa angalia jamaa anavyokimbia. Muwe na huruma basi.
Mimi nina swali kwenye upande wa zaka.
Na ni hapo hapo, maana hatujafundisha kwa matoleo mengine.
Tuko ofisi moja na mke wangu, ofisi moja, tunafanya biashara moja.
Mko?
Baada ya kutoka kwenye biashara, tunapiga hesabu, tunaona faida, tunatolea zaka.
Ndio. Mwanja lolokufuma.
Baada ya kutolea zaka, matumizi yanaanza.
Baada ya kutoa zaka matumizi yanaanza.
Sasa hiyo matumizi hiyo, na swali jana niliulizwa, je, wamama wanaoachiwa pesa nyumbani, hiyo pesa waitolee zaka? Swali langu liko hivi, tuko pamoja na mke wangu kwenye kazi hiyo, wote tunapiga hesabu, ndio tuhesabu hapa, 1 2 3 4 ngapi, baadaye tunatenga na ya matumizi. Je, hiyo tena itolewe zaka?
Mpigeni makofi huyu jamaa. Naye atamjibu. Si mmepiga makofi. Atakayemjibu ni nani? Anayemjibu ainue mkono. Haya. Barikiwe sana. Yaani huyu ninamwachia kabisa ajibu ili aridhike. Ehe mama, uliza sasa maiki sura.
Haitapaswa tena kutolewa zaka.
Kwa sababu tayari imeshatolewa zaka. Kwa hiyo hiyo itaendelea.
Pigie makofi. Ninafikiri ile zaka ya matumizi inalenga sana wanaume ambao hawajaokoka. Si ndio? Maana wewe mwanamke uliokoka na mume wako mmeokoka, mnajua maana ya zaka. Na ni kweli alivyozungumza, kama kuna wanaume huwa hamwashirikishi wake zenu kipato chako, unatakiwa kuongoza sala ya kutoa zaka. Mimi sijawahi ona mwili mmoja, yaani hili jicho linamficha mguu. Ulishaona? Kama ninyi ni mwili mmoja, umepata 500,000, njoo kabisa mpaka nyumbani. Mke wangu, yaani jamani, maombi yako yamejibiwa. Kwanza mpe sifa. Hawa wanawake bana, ukiwasifu sifu. Narudia, ukifanyaje? Ukiwasifu sifu. Halafu kawaonyesha zile nyekundu. Yaani ni raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ubaya wao ni huu. Kuna wengine wana ushauri mbaya kama yule mke wa nani? Wa Anania. Si ndio? Sisi tumeuza zote, tulipaswa tufanye nini? Alafu yeye anasema tukate nusu. Huo ni ushauri mzuri kweli? Bwana asifiwe. Wamama, tuokoke kwenye hela. Tuokoke kwenye nini? Ikija 500,000, kama mume wako mwambie 50,000 ni ya nani? Na kesho tunaingia kwenye dhabihu nayo imo humo humo kwenye 500,000, tutaiona kesho. Kumbe tena nitoe na dhabihu humo humo. Sasa unataka ukaitoe wapi? Humo humo. Bwana asifiwe sana. Safi sana. Umesikia? Enda kusifia umenikamalira tu. Bwana asifiwe sana. Safi sana. Lakini unafanyaje? Au unatoa tu mfano kwa wengine? Ubarikiwe sana. Swali jingine. Leo hamna maswali. Kimbia, si ushajitolea.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka niulize swali ambalo lishawahi kunitokea mimi mwenyewe.
Ilishawahi kutokea alafu naliuliza leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haya.
Pengine na wengine wanapitia hayo kwa faida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, una mume, umepata hela, sasa ukamwambia tunataka tutoe zaka, akakataa, ila akakupa tu yaani ambayo haiendani na kile kipato ambacho unatakiwa utoe, ukaenda kuitoa. Halafu ulipoitoa Mungu akawa amekasirika. Katika ulimwengu wa roho ukaona zile hela zote, upepo umekuja ukazipeperusha zote zikaondoka kwenye mikono. Sasa kama tumeokoka wote, alafu mtu anakataa kutoa zaka, hapo tunafanyaje?
Nasubiri kwenye majibu. Bwana sio. Hamna. Haujalielewa swali? Haya. Wanasema hawajalielewa swali. Oh. Huyu jamaa yeye amelielewa. Sasa yule ambaye hajalielewa asikilize kwenye majibu.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama umemshirikisha kwenye kutoa zaka amekataa na anakupa matumizi, katoe ya kwako kwenye yale matumizi.
Subiri. Umejibuje?
Nimesema hivi, umemshirikisha kutoa zaka kwenye ile pesa ya faida.
Subiri sasa nikusaidie.
Amempa zaka isiyolingana. Yaani ilikuwa 500,000, amempa shilingi 20,000
ya zaka isiyolingana,
hailingani ile. Sasa akakataa kabisa kutoa zingine.
Ndio.
Na yeye akasema nikazileta hizo 20,000.
Ndio.
Lakini nikaona Mungu amefanyaje? Amekasirika.
Sawa.
Alafu nikaona kabisa katika ulimwengu wa roho zile hela zote zinapeperushwa.
Ndio. Jibu liko hivi. Kama amekupa nusu na hapo mko ni mwili mmoja, katika hifadhi yako kwenye zile pesa za matumizi ya kila siku unazo, jazilishia pale, katoe zaka.
Waruku malolo. Na si mlikuwa mmesema hamna maswali leo. Sasa mmeunguruma sasa. Haya, nataka mnijibu. Ninyi mliounguruma, si jibu limetoka huko mmeunguruma. Nataka sasa mjibu sasa. Bwana asifiwe. Nina imani wiki hii mtaleta zaka nyingi sana.
Mtumishi, unajua muungurumo ni kwa sababu gani?
Na wewe muungurumo? Kidogo. Haya, endelea.
Muungurumo unakuja kwa sababu kile kipato tunakipata ni cha familia.
Ndio.
Tuko pamoja. Sasa ile zaka inayotakiwa kutolewa ni ile ya familia pamoja. Mimi sina hicho unachosema nitumie cha kwangu, manake hata kama hicho unachosema hivi kweli nitatumia, bado ni kile ambacho kinatokea kwenye hiyo hiyo iliyotoka nusu. Ndio maana nikasema kwa mimi, kwa kumjibu Joyce, nitafanya kama yule mama mchungaji uliyetufundisha siku ya Jumapili ile iliyopita. Nitamsubiri hayupo, nitachukua kamili, nitapeleka, nitapokea kipigo, alafu baada ya hapo Mungu nina amani naye, ila huyu tutapatana. Mungu atanisaidia.
Haleluya! Yaani ni bora nipigwe, lakini nilitoa zaka kabisa. Ndivyo kwamba hapo hapo natoa ile zaka yako. Si ndio? Yuko sahihi? Sawa.
Hapo limezaa swali jingine.
Limezaliwa swali jingine.
Ndio. Imetokea sasa yule mwanaume ile fedha hajaiacha ndani, anatembea nayo yeye mwenyewe, anaenda anaiambua kidogo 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 mpaka inaisha. Nitafanyaje sasa?
Hapo ndio patamu. Bwana asifiwe sana. Niwaulize swali. Haya, ngoja yule kule kwanza alizike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi nataka niwasaidie kidogo hapo kwenye kutoa zaka ya familia. Kama mwanaume tunasali wote, halafu ikatokea ametoa nusu yeye, kwa sababu Mungu sio wa familia, ni wa mtu binafsi. Kama yeye amekataa, basi kila atakachokuwa ananipa mimi ndicho nitakachokitolea.
Mwelewa? Mbona kimya? Bwana asifiwe. Usipoteze muda. Umepewa ngapi? Kwenye 500,000. Umepewa ngapi? 100 zaka. Umeelewa? Sasa tusaidiane